Kaka nakuona umewaka, unaenda wapi leo? Umetokelezea kweli kweli, unaenda wapi? Au ndo unapanda kwa yule mtoto wa juzi yule wa yule manza anayeuza vitumbua pale? Kama unavyoniona watoto huko DM wanalia, yani wanalia kweli kweli. Na hapa kama unavyoniona nimevunja kabati hapa, nakwambia hapa nimependeza vibaya mno. Yani hapa ashindwe tu yeye kukubaliana mimi. Yani akienda kunikataa huyu sijui kama akuja apate bahati kama hii.
Kwa hiyo kaka ulisema kwamba Ashura Kiuno wewe ndo roho yake kabisa. Asipokuona wewe hawezi kula kabisa. Asipompigia simu ndo kabisa hawezi hata kuoga. Ila wanawake wana roho jamani. Yaani mtu amevaa zake hilizi kama mchawi. I see.
Mwamba hapa nimekula zangu kodi hapa, mtoto hawezi kuchomoa hata kidogo. Hata kama iweje, wewe unanionaje kwanza? Simeulamba kabisa. Wewe unasema hizi hilizi, huu ni utamaduni wa kwetu. Kendo umevaa hivi ndo unakubaliwa. Kendo umevaa zako kizungu kizungu, utajua mwenyewe utakachokutana nacho. Lakini mimi naona niko sawa kabisa na hapa nimevunja kabati. Au wewe unaonaje? Kwanza unanipotezea muda. Ngoja mimi niwahi kwa mtoto. Maana wewe naona kama vile ni mnafiki tu.
Kwa kweli kwa hilo mimi nakuruhusu tu, wewe nenda tu mzee mwenzangu. Nenda tu bana. Mwai mtoto, nisiseme kwamba mimi ndio nimekupotezea muda. Oh, sijui kafika kule, sijui mara umesahau nimekuchanganya swaga zako umesahau. Oh, naomba tu uende. Juma, nilikwambia dokumenti zile tayari huo tayari umeshamaliza kuziandaa. Maana wanaozihitaji watakuja uchukue masaa 2 kutoka sasa. Lakini wewe bado unaendelea tu kuacha kufanya kazi na kuendelea kuchati na mishangazi yao. Watakusaidia nini? Hapa penyewe umeajiriwa, mimi mwenyewe hapa ni mkuu wako wa kazi, lakini nakuhurumia kila siku. Lakini wewe huelewi. Sijui mpaka nikuandikie barua kustopisha kazi ndio ujue kabisa niko serious.
Madam, mimi naomba tu nisamehe kwa sababu sina namna. Hao mishangazi wananichanganya akili kweli kweli. Maana nikisema kwamba niwaache kwa kweli mimi hao ndo wanaoniweka mjini. Mshahara wenyewe hautoshi. Umeona sasa? Hao ndo wanaoniweka mjini kwa sababu maisha yenyewe kama unavyojua ni magumu kweli kweli. Hapa penyewe nina madeni kibao, yani hapa nina mikopo kibao. Kwa mishangazi hao ndo wananisaidia kuziba hayo madeni, ila kazi yako nitaifanya sasa hivi. Kwa hiyo nenda ukae huko ofisini kufanyia kazi yako, nikuletee nyaraka zako, au mengine yatajulikana mbele kwa mbele.
Shinda kuheshimu hata huu mfungo jamani. Huu mfungo ungeisha ndio ungeendelea na mishangazi yako. Kuliko kila siku unafanya kitu ndo kile kile tu. Acha naye haya mishangazi, mshinda kuchukua vipodapo kama sisi. Kwani sisi hutuoni?
Tatizo lako ya hauna twin twin, hauna twin twin, yani hauna nyashi. Mimi nataka ile mizigo ya kubebea, ile kubeba, yani twin twin, yani twin twin, hauna nyashi. Ndio maana hapa ofisini hata sihangaiki. Nikikuangalia naona kama mti ya muhogo tu. Yaani nyuma kama mbele, mbele kama nyuma. Sema ndio hivyo, ni mkuu wangu wa kazi tunakuheshimu. Ila la si hivi ungekuwa mfanyakazi mwenzangu hapa ningekuwa kila siku nakutania, kila siku nakutania. Muone alivyokondeana kama chachandu ya juzi.
Ha, Juma nitakufukuza kazi. Juma nitakufukuza kazi. Unanitukana hivyo mimi? Unanitukana matusi ya ngoni mimi? Mimi nimekufanya nini unanitukana matusi ya ngoni? Juma nitakufukuza kazi. Juma nitakufukuza kazi.
As you wish, you can do whatever you wish. Sikufungi wala sikushikii mikono, unaweza kufanya unavyotaka mwenyewe. Hizo unifukuze kazi, ila tu nakwambia ukweli, hauna nyashi. Kwani kipi kingine kigeni hapo?
Yaani Juma, kisa nimekukaribisha nyumbani futari ndo uje umenivalia kiganga mimi. Yaani sikutarajia kabisa, alafu unakuja unaniambia eti umevunja kabati. Yaani umekuja umenivalia mimi kiganga, cheki sasa ulivyovaa, umevaa mahilizi, si manini haya, mimi hata sikuelewi. Kwa hiyo unategemea kabisa na mimi hadi nikuchukue nikupeleke nyumbani kweli?
Kwa design hii kweli, hebu jiangalia hata kama ni wewe kweli. Unapeleka unaanza kuwatambulisha eti ni rafiki yangu Juma, eti nimemkaribisha leo nyumbani tupate iftari pamoja. Kweli hivi kabisa ulivyovaa mahirizi yako atakukubali kweli?
Sasa Ashura Kiuno, si unajua mimi ndo handsome boy wako. Kwa hiyo nikifika pale nyumbani au mambo mengine niachie mimi. Wewe utawaambia tu leo nimemwalika rafiki yangu anaitwa Juma, nimemwalika leo jioni ya leo aje kupata futari kwa pamoja. Alafu mambo mengine, maswali mengine nitawajibu mimi mwenyewe. Maana ukisema kwamba nimevaa hirizi sijui mimi mchawi, hapana. Hii nimevaa kudumisha mila na utamaduni wa Afrika.
Yaani Juma, kwa hali hii kabisa mi naona kabisa hata nyumbani uendi, yaani hugusi, yaani huingii kabisa. Hivi ulivyovaa hivi sitaki. Yaani kabisa mambo mimi siyataki kabisa, naomba urudi ukabadili nguo kama hutaki basi. Basi inatosha, rudi kwenu.
Kwa hiyo mchumba ndo nakaza au vipi? Kwa vile mi handsome boy wako nimekuja nimevaa hizi nguo sasa hivi ndo unaanza kunifukuza. Kipindi kile una shida, unaomba si nikutumie shilingi ngapi shilingi ngapi hizo. Wewe mimi nilikuwa nasema kwamba sijui nini maneno mengi, nilikuwa sina maneno mengi mimi. Leo hii wewe kuja kupata tu futari kwenu kwa vile nimevaa nguo za Kiafrika ndo unanifukuza mimi kama mwizi. Unajua hii inauma kabisa afu sielewi au umepata dume jingine huko. Mimi handsome boy wako umenisahau.
Sio kwamba nimekusahau, ila sio kwa hii staili ulikuja nayo leo. Mimi kwa kweli imenishinda kabisa na siwezi kuvumilia. Yaani natamani nicheke, lakini ndo hivyo, ushakuwa bebi wangu, ila sina namna. Naomba tu uende urudi nyumbani kwenu au kabadili nguo urudi sasa hapa ndo nitakupokea, lakini sio hizi nguo zako za kichawi kichawi hizi. Oh, na muda umekaribia kufika, naomba urudi nyumbani ukabadilishe nguo chapchapu uje. La sivyo kitakulamba, yaani utakuta kila kitu kimeshaisha, afu hii event ambayo tuko tumeandaa itakuwa ishafanyika. Kwa hiyo itakuwa kama vile umekuja tu ni kama kamdoli tu, yaani kama vile tumekucheza, kwa sababu hii party ambayo tumeandaa hapa nyumbani na hii iftari ambayo tumeandaa hapa muda si mrefu itafanyika.
Sawa, nimekuelewa. Ngoja nifanye hivyo, nikishawahi labda nitarudi. Nikichelewa ndo hivyo sasa. Kwa niwahi ta.
Babu, leo nina story ya hatari sana. Leo jioni nilikuwa nimekaa kule maeneo kama unaelekea beach kule chini kule hivi. Shangaa si nikamwona Juma amevaa nguo za kizamani. Nguo rafiki yangu Juma amevaa kama mganga. Afa anasema kwamba anaenda sehemu kwenda kufuturu. Amepata mwaliko anaenda kufuturu, amevaa nguo za kiganga. Nilicheka. Alikuwa maaliko wapi? Juma naye si unasikiaga na yeye anajiitaga handsome boy, lakini sura kama imefukuzwa ada. Na yeye anajiita handsome boy. Nakwambia ukimkuta kula zake zile modo zake zile hivi, raundi hii kaja na pigo jingine. Na wewe unanichekesha kweli. Kwa amevaa nguo za kiganga ndo aenda akafuturu kwa hao nani Ashura Kiuno kweli. Na ile mama Kiuno, mama yake Ashura Kiuno akimwona yule, si atamfukuza yule na mapanga yule. Nakwambia babu hata hajafika pale nyumbani. Yaani nakwambia kabla hata hajafika pale nyumbani kwa Ashura akamwahi. Akamwambia, kwa wewe umekuja umenivalia hizi nguo zako za kiganga kiganga hizi, mimi sikutaki hapa nyumbani, siwezi hata kuleta mtu kama wewe. Kama ndo hivyo tu bora tuachane. Nilicheka, nakwambia nilicheka vibaya mno. Yaani nikasema kweli huyu mwehu. Afu Juma alivyokuwa mwehu ananiambia hapa ndo amevunja kabati sasa. Hapo ndo nguo zake zote zimeisha zile kalikali. Kwambia hiyo ndo kabisa kali kuliko zote. Ha! Kwa alifukuzwa kumbe. Mimi nikajua labda kidogo alimstiri akamwambia labda akabadili nguo aje yale, akafukuzwa kabisa. Ah, hiyo ni mbaya hiyo. Yaani pale pale nahisi Juma kabisa alienda akafilimba makofi kwenye ukuta. Kwa hasira zake zile ambazo zilikuwa zile. Na wewe ungejitia kuna hilo lipua lako kama fagio la chooni hilo, angelifilimba kofi mpaka ungechanganyikiwa. Unaenda kuchekacheka au kuchekea chekea watu wenye hasira kali. Mtu anakuambia amevunja kabati afu unaanza kumchekea chekea.
Ungefilimbwa hapa mimi nisingekupeleka hata hospitali. Hapa hapa na mimi ningekuja nikakumalizia na kufilimba na konzi kwanza. Lakini kukae sawa, unachekelea tu wanaume wenzio wakiwa naibishwa. Ni kama ndugu yako upo huko ofisini sasa hivi. Yeye kutwa kucha yeye anachati na mamishangazi tu yenye matako ya wu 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 wu. Yale ya wu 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 wu. Yale yatamaliza hela yale. Yale kama ujana wetu sisi tuliyapitia yale, na yajua naelewa yale. Yale ni matafuta hela tu. Hamna kile kitu kingine pale. Na huu mfungo wa Ramadhani tutaona mengi mpaka unaenda kuisha tutakuwa tumeona mengi sana.
Wewe na wewe tumekuvumilia tu na wewe weusi wako kama chungu cha kuchemshia mboga, usijione kama wewe ni handsome boy sana. Mwenyewe ni mweusi yule tausi tu pale kwa jiani alikushinda. Kisa tu wetu kumtumia jero ya vocha ulishindwa. Alafu sasa hivi unaanza kumpondea Juma mwenzio kwa vile alimpata Ashura kiuno. Wewe ungeweza kumpata Ashura kiuno na wewe ulivyo mweusi hivyo kama chungu cha kuchemshia mboga? Pumbavu nini? Habu kalale kwanza, huo tayari ushanchefua. Shenzi kabisa.